Naam, asante sana. Ni Francis Ontomwa akiwa katika eneo la Gilgil, shule hiyo ya wasichana ya utumishi. Bila shaka taarifa zaidi tutazipata mwendo wa saa 1 kamili. Tukisonga mbele ni kuwa makatibu wakuu wawili na Wizara ya Elimu, Daktari Esther Muoria na Daktari Beatrice Inyangala, wametoa rambirambi zao kwa familia na hata wanafunzi walioathiriwa na mkasa moto katika shule ya wasichana ya utumishi mjini Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Wakizungumza mjini Wajir wakati wa maadhimisho ya wiki ya mada ya sikukuu ya Madaraka mwaka wa 2026, viongozi hao walielezea tukio hilo kama janga la kusikitisha la kitaifa na kutoa wito wa mshikamano pamoja na kuunga mkono familia zilizoathirika katika kipindi hiki kigumu.
Absolutely saddened as a sector this morning. We woke up, like my colleague said, to the tragedy at Utumishi Girls. And we want to send a message to all of us as a country of how unfortunate this is for us, to us as a Ministry of Education. We are absolutely saddened by this tragedy, and we want to hold hands, all of us as a country, because this affects all of us. And we want to comfort our brothers and sisters, the parents of these young people, the families of these young people, and say that we are working together through this tragedy, because it is a tragedy for all of us as a country. And we pray that in the future we will not experience this kind of loss, because one child is bad enough. 16 children is very painful for our country, and we pray that this will not happen again in this country.
Where this morning we woke up to the tragic news of the fire at Utumishi Girls in Gilgil, where sadly we lost a number of girls. Our chief guest, the CS for Education, was on his way here, and he had to turn around in his flight to go to Gilgil to attend to this tragedy. A loss of one girl, a loss of one student is a loss too many, and the entire education sector is in mourning.
Na vijana kutoka Chuda.